Nyote kwenye boma. Official.
Huyu mwanamke ni mchawi, huyu mwanamke ni mchawi.
Ndio.
Yaani, wacha tu nikwambie my dear, umeweka mwanamke mchawi ndani ya nyumba, hata hakuna kitu unaweza ukanifanyia. Ukishakutana na huyu mwanamke anakoroganga akili, huyu mwanamke ni mchawi sana. Huyu mwanamke ni mchawi sana, hata siwezi taka kukutana na yeye.
Hello, hello my country people. This is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Yes, naona Madam nani amefika. The side chick and the guy hata ameamua kumchukua. Acha tungoje hapa. Tuende ama tukae tu hapa tuongoje. Acha si tungoje. Kwani hawaelewani? Yaani kunoma. Yes.
Stori gani ya jana nilikuwa naniambia? Sasa ndio ameniita kunipeleka, sasa tulikuwa tunaenda kunini?
Sio ndio ulikuwa unataka?
Sasa tulikuwa tunaenda kwa nyumba.
Karibuni, karibuni tukae chini.
Karibu karibu wapi?
Tukae chini tuongee.
Hapa ndio alikuwa amenileta.
Ah, my dear, acha maneno mingi, kaa chini.
Yaani wameniita kutoka kwa nyumba kukuja kunileta hapa.
Kaa chini nikuelezee. Nitakuelezea yote my dear.
Unanielezea nini?
Tumetoka mbali na tunaenda mbali.
Tumetoka mbali.
Tulia chini nikwambie.
Unaniambia nini? Hapa ndio tulikuwa tumekuje.
Nakwambia utulie chini na uache mdomo mingi.
Hapa ndio tulikuwa tumekuja.
Unabwekea nani? Nakwambia ukae chini kwanza.
Ni nini unakuanga mtu wa kusumbua wewe? Hadi umenitoa kwa nyumba mbio mpaka nimewacha mtoto.
Nakwambia ukae chini kwanza nikuelezee.
Ukiniambia tunakuja, hapa ndio tulikuwa tumekuja. Bado umenileta kwa huyu kijana kwenye bibi yake, kwenye mara yake alinileta.
Situka
Bado umenileta kwa huyu kijana kwenye mara yake alinileta. Nitaki kwambia kama huyu amenileta kwa mara yako.
Wacha nikwambie my dear. Tumetoka mbali. Na kabla sijakuchukua, unajua Mama Gift nilikuanga na yeye.
Sikatai, sikatai.
Unajua, unajua hata itakuwa kitu kingine mbaya sana. Hii maneno naona kubali kitu ikuwe rahisi.
Nikubali nini ikuwe rahisi? Nini ikuwe rahisi? Mimi mwenyewe penye umeniweka, ona hapo ndio nastahili kukaa. Hapo ndio nastahili kukaa.
Kaa chini kwanza.
Umemjengea? Mimi ananikodishia kanyumba penye hata mwenyewe siwezi hata kugeuka.
Kaa chini. Kaa chini. Yaani naongelesha hivyo.
Wameniita hapa kwanza kunipiga.
Kaa chini.
Wameniita kwanza kunipiga. Wameniita kwanza kunipiga. Wameniita kwanza kunipiga.
Kaa hapa, kaa hapa.
Kaa chini.
Kaa tu hapa. Kaa tu hapa. Tuongee tu.
Yaani unaongelesha hivyo?
Uniita mbele ya huyu kijana wako kwanza kunipiga.
Tuongee tu. Okay.
Sintakubali, sintakubali hata mimi penye niko siko comfortable. Hiyo miaka yote nimekaa na wewe.
Ni nini sikufanyiangi ndio sikuwa comfortable?
Mimi mbona usinijenge? Mbona usinijenge? Si ati ni pesa hauna. Uko na pesa mingi sana. Mbona usinijenge? Mbona usinibaie mahali hata mimi nijengee nijue naishi kwangu?
Hamjanishinda. Na kabla sijakujua nilikuwa najua Mama Gift. Ukweli ama si kweli?
Ni ukweli uliniambia na nikakubali.
Na hakuna kitu yeyote nishaikwambia na ikanishinda. Kama ni nyumba na kujengea.
Kama ni kunyumba nijengee hiyo ni sawa.
Gari I have already ordered.
Mimi natembeanga na mguu, nyinyi mnatembea na magari. Saa hizi nakuja nikitembea napita wapi napita wapi unaniita kwa vichokolo chokolo, naita kwa vichokolo chokolo natembea.
Unataka gari aina gani?
Nyinyi mko na magari.
Unataka gari aina gani?
Hiyo wewe mwenyewe utaona ile unaona unaweza unipatia kama ni kweli unanipenda. Wewe unajua ile unaweza nipatia yenye unaona inaweza nifaa.
Babe, relax. Acha nikwambie. Wewe
Yaani mimi maisha kila saa nakuwa tu unanisumbua tu hivi.
na
Yaani mimi tu kila saa nakuwa tu ninakulilia.
babe, relax.
Yaani kama nikukuzalia nimekuzalia.
Tulia, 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 tulia.
My dear, mimi nimekuzalia, nimekuzalia mtoto.
Mbona unalia? Tulia, tulia, acha nikwambie.
Mimi najaribu kukuambia si ati sikupendi.
Tulia. Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Tulia.
Si ati sikupendi.
Wewe nitakuwekelea.
Si ati sikupendi, si ati sikupendi.
Mimi nitakuwekelea mimi.
Mimi hata unajua tu ninakupenda.
Kaa chini, kaa.
Unajua tu vizuri ninakupenda.
Pia mimi nakupenda, my dear.
Lakini sasa mbona unanitesa hivi? Unanitesa mimi. Unanitesa tu hivi.
Babe.
Baba Zawadi Nitesa Baba Zawadi.
Babe, babe.
Baba Zawadi, kumbuka penye umenitoa.
Tulia. Tulia, nakwambia utulie. Mimi ndio nitakwambia.
Uliniambia nifiche hii mambo, lakini siwezi jua ile mapenzi tuko nayo na wewe.
Tulia. Mapenzi ni kuvumiliana, my dear. Na nilikwambia.
Sikatai. Sikatai.
Tulia, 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 tulia.
Amka mume wangu, amka.
Tulia, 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 tulia.
Ni sawa, lakini wachana na huyu malaya, huyu malaya, huyu malaya ananitusi. Huyu malaya mimi mzee wangu.
Tulia nikwambie.
Hata mimi nataka tu nikae maisha mazuri.
Tulia nikwambie. Babe.
Niambie, niambie, niambie.
Tulia nikwambie. Naona itakuwa gumu sana kuachana na mwanzilishi wa boma.
Mimi sijasema muachane, sijasema muachane juu niliingia nikijuako, niliingia nikijuako.
Ni nini sikufanyiangi?
Lakini hata mimi nahitaji nikuwe na kwangu nijenge. Walinifunika macho na kunilipia mali, na hata mali yenyewe si ati hiyo ilikuwa imetosha. Hata mwenyewe unajua vizuri hujamalizia kila kitu.
Nini sikufanyiangi, my dear?
Baba Zawadi, tafadhali mimi ninakuomba tu kwa heshima yako. Mimi ninakupenda.
Pia mimi nakupenda.
Ninakupenda sana Baba Zawadi. Lakini nahitaji tu nikuwe na kwangu. Lakini hata ukikufa leo mimi utaniwacha katika hizo nyumba za kukodisha. Utaniwacha kwa hizo nyumba za kukodisha.
Okay, sikufi haraka, lakini kuna mengi yanakuja.
Sikatai.
Kuna mengi, kuna makubwa yanakuja.
Sasa nikuulize.
Mama Zawadi, tafadhali nakuomba na nikuulize swali. Ni nini sikufanyiangi? Kukujengea kanyumba, gari, hizo ni vitu nishakwambia.
Sasa kuja kwangu unakujanga kwangu kama umejificha. Mpaka bibi yako mwenyewe anaanza kuniambia ati mimi ni malaya. Mbona unajificha ukikuja kwangu?
Kuna kitu
Kwa nini ujificha ukikuja kwangu? Mbona mimi nakubali mko na yeye na sikatai?
mimi nitamuita.
Mbona ujificha ukikuja kwangu?
Utakubali muongee, utakubali tuongee sisi wote?
Juu mbona anasema yeye nijui?
Utakubali?
Mimi sina shida, mimi sina shida. Unataka kuita huyu malaya wa kakapa? Kama ni kuongea tuongee. Mimi nataka kukua kama ananijua. Hiyo mambo ya kunificha, unanificha, unaniwekanga huko mimi ukinificha.
Hiyo tunafanya very soon.
Hiyo mambo ndio sitaki mimi.
Unataka tuifanye lini?
Hiyo mambo ndio siwezi kukubali.
Unataka tuifanye lini?
Mimi ndio utaamua hiyo mambo, mimi siwezi kubali, hata sifurahi hata kidogo.
Babe, sikiza nikwambie.
Kama ni mtoto aliniambia nikuzalie na nikakuzalia.
Kunizalia nilipendezwa sana na umenizalia mtoto mrembo.
Mimi ninatembea na Mungu.
Sikiza nikwambie, babe. Mapenzi ni kuvumiliana. Itabidi tuvumiliane ndio maisha iendelee. Zile vitu zote nimekwambia nitakufanyia, lazima nitakufanyia wewe.
Niangalie mimi bado ni mtoto mdogo. Niangalie mimi bado ni mtoto mdogo. Lakini ile mambo venye unanifanyia kwangu anaonekananga muda gani?
Nitabadilika.
Unakuja kama umejificha. Unakuja kama umejificha kwa nini?
Nitabadilika. Nitabadilika, na hii kubadilika itakuwa hivi. Nitaita Mama Gifti tuongee na yeye. Niwakaribishe nyote kwenye boma. Officially.
Huyu mwanamke ni mchawi, huyu mwanamke ni mchawi.
Hiyo.
Yaani, wacha tu nikwambie my dear, umeweka mwanamke mchawi ndani ya nyumba, hata hakuna kitu unaweza ukanifanyia. Ukichakutana na huyu mwanamke na kukoroganga akili, huyu mwanamke ni mchawi sana. Huyu mwanamke ni mchawi sana, hata siwezi taka kukutana na yeye. Huyu mwanamke ni mchawi sana. Huyu mwanamke ni juzi amekaa kwangu vizuri, tukatoka na amani. Ulitoka kwa nyumba hata kama hujaniambia hata kama unaenda.
Mama Zawadi, sijakataa.
Umetoka kwa nyumba hata bila kuniambia kama unaenda. Saa hizi ndio unaniita hapa tena kunikalisha tu bado kwa maneno. Huyu mwanamke kama sio yeye hatungekuwa kwa hizi makesi. Huyu mwanamke ni mchawi sana. Na nikikwambia naona ni kama simtaki, si ati simtaki. Mbona wewe usiangalie mwanamke sio mtu mzuri?
Na nikuulize
Mwanamke sio kitu mzuri. Baba Zawadi, tafadhali fikiria vizuri sana.
Mama Zawadi, Mama Zawadi, nikuulize, niko na swali.
Fikiria vizuri sana, kuna penye hakwendi vizuri. Hivi sio venye tulianza. Kumbuka penye ambapo tumeanzana na wewe na penye tumefika.
Hiyo miaka 8 tumekaa,
Baba Zawadi,
sijaiona shida, tumetoka mbali. Miaka 8 sio kidogo. Miaka 8 sio kidogo kwa ndoa. Ninalo swali, naomba nikuulize.
niulize, niulize mimi, niulize.
Unataka nikufanyie nini?
Songa hapo.
Baba Zawadi, niulize mimi sasa sijui cha kufanya, wewe mwenyewe ndio utajua.
Unataka nikufanyie nini?
Wewe mwenyewe ndio utaamua. Wewe mwenyewe ndio utaniamulia.
Nikujengee nyumba?
Wewe fanya ile kitu yenye unaona ni mzuri kwangu na mtoto wangu.
Nikujengee nyumba? Nikujengee nyumba? Nikubaie gari?
Hizo vitu zote nitafanya. Kisha baadaye, kabla tutafikia hiyo,
Hata mimi nataka ulalange kwangu hata kama ni wiki mzima, ulalange kwangu hata kama ni wiki mzima. Kwa nini mimi kwangu nakuja kama najificha? Mimi sikuoleka na gari. Mimi sikuoleka na gari. Baba Zawadi, wewe ndio umeniomba.
hata nitalala kwako. Unataka tu tunakaa wiki moja.
Huyu mwanamke unapata mimi ukae kwangu hata kama ni mwezi. Kama endi kwa huyu mwanamke, huyu mwanamke sasa ukaende kwake.
Na nikikwambia tutakaa forever. Nikikwambia tutakaa forever.
Ama sivyo tukae kwa hiyo nyumba yenu sisi wote.
Unataka nyumba yako?
Nataka nyumba unijengee kama ni pesa uko nayo.
Uwe unakaa kwako, si ndio? Unataka uwe unakaa kwako, si ndio? Hizo vitu zote nitakufanyia. Gari nitakununulia gari. Na nimekuuliza unataka gari gani?
Zawadi sana mwenyewe unajua mimi sijui taipu za magari.
Nikikununulia Fielder ama unataka Prado, utaridhika na gani?
Mimi sijui taipu za magari Baba Zawadi. Wewe mwenyewe ndio unajua ile yenye inaweza nipendeza. Wewe mwenyewe unajua penye umenitoa. Mimi nitajua magari ni taipu gani. Mimi nazionanga tu kwa barabara.
Tumetoka mbali na bado safari.
Baba Zawadi, kuna ile gari ingine inakaanga hivi kubwa hivi. Halafu ni ya black. Halafu nikiwa ndani mtu hataniona. Unaona hiyo gari?
Tint, tint. Tint, iko na tinted.
Mtu hataniona. Ninakaa huko ndani na mtoto wangu. Alafu tukikuwa hapo ndani, naona hata hiyo mara yako inaweza katuona. Hiyo gari alafu ni kubwa hivi, sijui inajiita.
Itakufanyia hiyo yote.
Inaitwa ngaje?
Ndio maana nakwambianga kapos.
Kapos.
Yeah, itangwa pos. Ama unataka Labongo?
Oh.
Unataka gani?
Hiyo kapos. Hiyo.
Umeacha kulia.
Hiyo.
Uko na yenye iko na vioo tinted.
Hiyo gari kwanza nakaa kama ya ule, unaona ule jirani yangu, ule wa pale hivi side yangu hii. Side yangu hiyo gari hiyo.
Namjua vizuri, naijua vizuri.
Hiyo gari, hiyo ukinibaia hiyo. Hey, Baba Zawadi unibaie hiyo gari.
Nitakuchukulia zile modern sasa.
Ndio maana nakupenda. Lakini Baba Zawadi nakupendanga.
Mimi ndio nakupenda zaidi.
Ni wewe ukirudingi tu kwa hiyo malaya wako.
Bibi yangu, mimi ndio nakupenda zaidi.
Ukirudingi kwa hiyo malaya wako.
Lakini naomba nimuite, sijui tunaweza organize, sijui kama ni siku gani tumuite tu tuongee na yeye. Nisikie na yeye venye anasema msimamo wake.
Lakini usinidanganye hiyo story ya hiyo gari. No, sisahau hiyo gari. Hata ni venye tu hatuna hiyo gari.
Kama ni
Hiyo gari inakaanga hivi. Hivi, hivi. Unaona hivi? Alafu hapa.
Ni ile ya kuinuka hapa nyuma. Ni ile ya kuinuka nyuma ukiwa ndani.
Aha, hapo nyuma, alafu hapo nyuma kumefunikwa na blanketi. Alafu hapa kumekaa watu wawili.
Hii gari naiona vizuri.
Hapa.
Naikumbuka vizuri.
Ukinibaia hiyo. Hey, Baba Zawadi.
Nimekumbuka.
Ukinibaia hiyo, hata kujenga utangoja kwanza, si ndio? Eh? Naona je, tuache kujenga kwanza, si ndio?
Nimekumbuka. Nimekumbuka.
Eh? Ama tuache kujenga kwanza. Unipe juu hiyo mara yako ananilingana na gari, ananipitanga, ananiwachia vumbi. Nataka
Ni ile gari, hebu nikuulize, ni ile gari, unaona hii wimbo ya Wilberforce, ile hii wimbo ya Wilberforce ya limba ya nini? Yaani wache maringo mingi, maringo ya dunia, yaani kila kitu inapita. Ile kagari inakuanga ya green inaamkanga hivi.
mimi sitaki hao kagari. Mimi sitaki hao kagari Baba Zawadi.
Naielewa kama ni ile ya kujifungua.
Na mimi ngoja kunikasiza, mimi sitaki hao kagari.
Sawa.
Nimekuelezea tena gari yenye ninataka.
Nishaielewa kama ni hiyo my dear.
Unataka kwanza kunisumbua.
My dear, kama nishaielewa. Kama ni hiyo gari si ni naielewa hii. Ni ile ya kuamka nyuma na iko na vioo tinted.
Nimefunikwa.
Acha niulize basi.
Sijui sasa mimi hiyo kioo nakwambia mtu amuonange akiwa ndani.
Acha niulize swali moja. Huyu mke wako ako na kichwa mzuri?
Ako sawa kabisa huyu.
Sasa naona mzee wangu ndio madharau ndio stakanga.
Umeanza matusi.
Si matusi. Sasa ni nini hizo yenye mnakuja kunifanyia hapa?
Ni kama
Eh?
Madharau ndio stakanga huyu mwanaume.
Hata kujifanya unalia hapo bwana.
Huyu mwanaume kila sana kuanga ananionyeshanga madharau Baba Zawadi.
kijana, mbona unanirudisha nyuma?
Eh?
Unanirudisha nyuma tena.
Mambo na kurudisha.
Hata juzi ameniita mbele ya huyu malaya wake akaanza
Kama
Kijana, unanirudisha nyuma.
kunitusi.
kitu iko hapa, sasa ni nini mnafanya hapa hivi?
Huyu mwanaume ananionyeshanga madharau kila wakati.
Nyamaza kama unaongea na nani wewe?
Tena pole pole pole. Nimewacha.
Nyamaza kwanza.
Nimeonja.
Kijana, umeanza kunirudisha nyuma tena.
Sasa narudisha nyuma, ni nini hizi zenye mnaandika andika hapa hivi? Oh, mara gari, mara ni hizo ndio vitu tumekuja kuongelea hapa.
Umeanza kunireverse.
No, tuko in a serious talk, mnaniongelesha vitu za ujinga hapa.
Yaani Ameniuliza nataka
Mimi
Kwa hivyo asiniambie mambo ya nyumba.
gari gani?
nimewasikiza for more than 10 minutes. Hizo ni vitu mnaangalia huko kwa blanketi mkiongea
Nimeuliza nataka gari gani?
Kwa hivyo
mko wawili. Si mimi mkuje kunipigia kelele kwa kazi yangu.
wewe ndio unatuelezea kwenye tutaenda kuongea.
Sasa mbona mkuje kuniambia hizo vitu si mngeambiana kwenye
Baba Zawadi, huyo mbaba anakuanga na madharau huyu.
Mimi nilikuwa nimekuja hapo kwako.
Nanangi pesa, hata unadhinga nini nanangi pesa kama mzee wangu wewe.
Kijana.
Usinde ukisumbua mzee wangu.
sinangi pesa. Okay, mimi sinangi pesa lakini na
Unajua wewe songa huko hata wachana na sisi. Baba Zawadi, fanya hivi, ite mama Gift, ite huyu mwanamke. Ite huyo mwanamke.
Kwa hivyo wakati unaniuliza hivyo unamaanisha bibi yangu ako na kichaa ama nini?
Nani?
Mbona unaniuliza hiyo swali?
Sasa nikuulize hizi ni nini anafanya hapa? For real, mtu mzima hautanikalia, acha tuongee kama watu wazima.
Kijana, mimi nakutwanga. Na nimekwambia kijana,
Hakuna kitu tunafanya hapa.
nimekwambia nakutwanga.
Nini tunafanya hapa?
Sasa ameniambia nimuonyeshe ile gari nataka.
Take it as a warning.
Sasa nilikuwa namcholea hiyo gari.
Take it as a warning. Ikue last warning.
Hakuna mambo na warning.
Mimi nakutwanga, mimi nakugonga, mimi nakunyoosha vizuri.
Huyu mtu hata na gari, hata hajui vile gari zinakaanga aje. Baba Zawadi, wachana na yeye. Achana na huyo mtu.
Si ndio nasema unaingilia nini ukinielezea venye unataka. Na nyumba unataka inakaa aje my dear?
Okay, naweza waacha muongelee vitu zenu venye mnaongea.
Nyumba, tutawacha nyumba kwanza.
Sawa?
Ngoja kwanza tulia hapo.
Tuache nyumba kwanza.
Nitulie kufanya nini?
Tulia hapo kwanza.
Sitasikiza hapa hivi vitu za ujinga mkichorachora vitu kama hapa mmekuwa baby class.
Ona tuache Baba Zawadi, tuache nyumba.
Babe. Nyumba.
Sweetie. Nyumba utaachana nayo kwanza, unibaie hiyo gari.
Gari. Na itakuwa inaenda wapi sasa?
Alafu
Utakuwa na ile nyumba ya kukodisha bado? Ama utaki nikujengee yani mahali utakuwa unaenda unaipaka.
Si nimesema sasa ukinibaia hiyo gari, alafu unaona ile pesa ingine ile yenye unaenda kupata ile.
Nataka kukujengea sio Kimao. Hapo unasikia aje?
Oh, guys, so Kimau huko ni kwa masoko.
Na sisi pia sisi ni masonko.
Alafu mama Gift abaki huko, usimlete Syokimau. Huyu mwanamke ananidharau sana.
Lakini kuna jambo ingine inanikera na bado.
Huyu mwanamke ananidharau sana.
Sikiza Mama Zawadi. Kuna kitu ingine inanikera sana kwa roho yangu na mimi sitaki niachane na Mama Gift kwa ubaya. Naona? Mimi nilikuwa naomba kuomba nimuite yeye mwenyewe. Tuongee na yeye, hata yeye. Unajua ako na ile msimamo wake. Nyi wote nawapenda.
Lakini unanipenda sana, si ndio?
Kabisa. Kabisa. Hata hiyo ulikuwa unasema ati mimi anakaa kwa tunakaa ati wiki moja, hata tunaweza kaa hata mwaka.
Nikisikia hivyo nasikia mzuri. Nikisikia hivyo nasikia mzuri kama unanipenda kumuliko.
Unanitunzanga vizuri. Mimi Mama Zawadi unanitunzanga vizuri. Hata hiyo wiki ulikuwa unasema ati tuwe tunakaa wiki moja. Tunaweza kaa hata mwaka. Sina leo. Ama forever.
So nyinyi mmekuja hapa kuniambia mapenzi yenu ama nini?
Una wivu ama?
Sitaki, okay, sitaki kuingilia. Kama mnapendana basi amkeni mwende. Hiyo story sitaki. Mkuja.
Yaani Baba Zawadi alikuwa amemwambia tumewachana.
Kuna
Kwani wewe unajua huyu mbaba anataka tu kusikia tu amewachana. Kwani alikuwa anataka tuwachane?
Fanya hivi.
kijana.
Haya, mmeelewana ndugu yangu.
Mimi nilikuwa nataka ukue.
So shika mke wako mkono, ondokeni hapa kwangu.
Naomba.
Nyendeni. Sawa.
Nilikuwa nataka ukue mediator.
Sasa nimekuwa mediator hapa na mmekuwa mnaanza kunichorea chorea hapa chini. As if tuna compete uchoraji.
Ni mahitaji yake yenye anahitaji kijana. Unataka saa unajua mimi sio mtu wa kuvuruga kila
Hivyo ndo huwa na react mkiwa na yeye kila mahali. Hivyo ndo wanakuanga.
kuna kitu nilikuwa nataka nielezee yeye mwenyewe.
Sasa oh mengu kidogo, oh sijui nini nini.
Utaonaje tukiita Mama Gift? Sana huyu kijana ako na kichaa.
Mama Gift.
Unaonaje tukiita Mama Gift tuongee naye?
Sasa unajua huyu kijana kwanga eva upande wa mama wa huyu Mama Gift. Juzi waliniita, huyu kijana juzi aliniita na alikuwa ananiambia tu bado mambo za Mama Gift, za Mama Gift.
Alikupigia simu?
Huyu mtu sio mzuri. Huyu mtu sio mzuri.
Ulimpigia simu?
Shida iko wapi?
Huyu mtu sio mzuri.
Shida iko wapi?
Alikwambia nini nyingine tena?
Nilimfanya nini?
Nilijua na nilishuku
Huyu mtu sio mzuri.
Nishuku nini?
wanitafuta wewe.
Hakuna kitu tunaongea ya maana hapa. Tumeshinda hapa tukiongea mna mpaka mnachora chora chini hapa. In fact nimeboeka. Bella.
Umeboeka, ulikuwa na haraka.
Same thing inaendelea hapa ya maana.
Unajua kuunganisha watu sio kitu rahisi.
Si kuunganisha, sasa kuunganisha ndio hii.
Mimi.
Hakuna watu wamekosana hapa. Hapa kuna watu wamekosana.
Sasa unataka nimueleze, unataka nifanyie nini?
Unakuja kutuaktia hapa.
Lazima nimbembeleze, nimpeleke pole pole ndio. Ako na ile mahitaji yake yeye mwenyewe na nimeahidi nitafanya.
Sasa
Lakini unaonaje niite Mama Gift tuongee na yeye?
Mimi Baba Zawadi sina shida kuita Mama Gift, lakini mimi huyu malaya nasikia ananikasirishanga sana. Huyu mwanamke ananikasirishanga sana. Kama atakubali mimi nikae na wewe na yeye akae, mimi sina shida na yeye. Lakini hiyo tabia yenye anajifanyanga na kwamba nijui kama niko, mimi hiyo ndio kitu yenye sitaki kabisa.
Eli anijue. Kama uko tayari kumuita ni vizuri umuite, anijue niko na mimi nijue tuko.
Hiyo tu.
Kuliko kushinda akinitishianga kwa masimu.
Anakutishianga anakuambia nini?
Hakiniambianga yeye anijui. So wewe ndio nataka hata mimi akuje, sijui kama ushaimwambia kama niko ama hujaimwambia.
Kuna kitu kingine si kwambia isipokuwa hiyo akujui ama nini, kuna shiko sana ama mkapigiana masimu ya nini?
Hapana, huyu kwanza huyu mwanamke anakuanga mbaya sana. Huyu mwanamke hata siku moja atakuja kukuua. Kwa nini juzi alikufukuza usiku?
Haezi ni.
Mbona alikufukuza usiku? Hata kama basi hata kwa sijuzi amekuja kama amepigwa vibaya sana na wakola. Mbona alikufungia nje? Kwa hivyo yeye anataka ukufe mimi nikose bwana.
Pia mimi
Mimi bado ni mtoto mdogo. Mimi bado ni mtoto mdogo. Anafaa jua mimi bado ni mtoto mdogo. Mimi bado nakuhitaji Baba Zawadi.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza tumuite tuongee na yeye mjuane. Unaonaje hapo? Nimuite muongee. Utakubali bila mabishano yoyote ama mtaanza kupigana mbele ya nini?
Mimi huyo mwanamke sitaki hata kumuona kwa macho yangu. Lakini juu ya ile nikikataa utaona mimi ndio nimefanya nini? Mimi ndio nimekataa. Lakini mwanamke kuja hapa anizushie mdomo.
Kijana.
Anizushie mdomo.
Unajua kijana, kama ingekuwa wewe,
Anizushie mdomo huyu mwanamke.
ile time nimeharibu, ile wakati nimepoteza kibiashara, masaa yangu umeharibu yote. Kama ungevuruga ile nini mara ya kwanza, kama ungesaliti, tungekuwa mbali sana.
Kitu tutafanya hapa ni moja. Mi sijui kama
Ndio maana nilikuwa nakuuliza, utakuwa mediator ama ni muite tuongee na yeye na tuongee na Mama Zawadi na Mama Gifti. Mimi wote ni wangu. Mimi ndio nitajua vile nitafanya afterwards. Mimi ndio nitaamua, mimi ndio mwamuzi, mimi ndio mwenye boma. Lakini kwa sasa nimekuambia ile nyumba ulikuwa unaulizia, gari unapata kama gari ndio ile ulikuwa unasema iko na vioo tinted. Hiyo naijua vizuri, naijua. Nita import. Hiyo lazima hiyo. Mimi sioni kama kutakuwa na shida.
msikuje kujigamba hapa. Kama ni kuimport mtaenda kuimport mkoa wawili huko.
Kujigamba.
Kama mnajigamba kwani ni nini mnaongea hapa?
Huyu mwanaume ako na madharau sana.
Hakuna kitu tunaongea ya maana hapa.
Wacha wivu. Wewe kama hujafika kilasi ya gari, sema tu ukweli.
Ni sawa.
Wacha wivu. Sasa juu sasa nataka kuconfuse mzee wangu asinibaie ile gari nataka.
Haya. Ukweli basi ndivyo. So kitu tutafanya hapa,
Kijana, unajua kwanza wacha nikufikiria. Unaongea ongea aje?
unajua kitu inanibona nyinyi ni kushinda mnaongelea magari, mnaongelea sijui manyumba, sijui manini. Unajua kwani unafikiria sisi hatuna? Usinione hapa hivi na ufikirie sina.
Hauna gari.
Niko na vitu zangu bro. Unaona? Na sitaki kuongea.
Vitu zako nini? Vitu zako nini?
Sawa.
Kamera ama nini? Nini nini nyingine uko nayo?
Sina. Okay.
Ama ni hizi manguo tu umevalia? Uko na kitu kingine?
Huyu mtu hata sijui.
Nini unaweza display uambie mwanaume mwenzako uko na hii, uko na hii ama nini, ama unaringa na nini?
Uko na?
Ha? Bibi wawili.
Sisi yako na bibi wawili na bado kuna nafasi ya mwingine.
Na wote nawajengea. Wewe umejenga?
Mimi sina.
Ama utazidi kukaa tu zile nyumba za mabati za pale nini?
Chukua mke wako basi muende, story iishe. Chukua mke wako muende basi, story iishe.
Hatuendi saa hii. Okay, kijana.
So unataka nini?
Si tatu yangu nampenda sana. Lakini kuna mahali nilikuwa nataka wewe unisaidie. Si unajua ndio ulianzisha hii maneno. Nilikuwa naomba niite Mama Gifti na Mama Zawadi na unisaidie vizuri sana. Hawa warembo wangu wote tuwapatie advice. Si tupatie advice sijui. Although wewe ni kijana mdogo, sioni kama unaweza kuwa na hiyo material yako. Sijui utakuwa unatuelezea nini, lakini let me just trust you. Unaweza nisaidia. Tuongee na wao wawili, tujue shida iko wapi. Pia yule mwingine ako na malalamishi yake. Ama unaonaje?
Sawa. Uko sawa?
Na kama kuna kitu imekukera kutoka kwangu, usije ukaiongezea hapo. Labda kuna mmoja unamezea. Mimi nakuona tu.
Huyu mwanaume si mzuri huyu. Mwanaume sio mzuri huyu.
Yeah, hii macho yake inaona mbali naona.
Okay. Sawa sawa, mimi nikuwe mzuri.
Lakini usikuje ukaongezea, si ni wanaume, okay?
Mwite mke wako, mimi siwezi ita mtu.
Na
Kama atakuja sawa, kama hatakuja ni sawa.
Sitaki kuongea sana. Akija ndio tutaongea story yote. Na wewe?
Tena
Sikia. Nikishamuita, alafu ulete hiyo ujinga mnakuanga nayo, nitawavuruga nyinyi wote. Okay?
Ujinga gani tena?
Nikishamuita na mwanze kubishana mbele ya watu, nitawavuruga nyinyi wote. Sawa? Na uko na bahati sana nimekutobolea siri. Huyo mwingine hajui kama naweza vuruga. Sawa? Ukue cool na usikize venye nitakuwa nasema.
Sawa.
Hata naweza amua nikupende zaidi. Mbona machozi kila wakati? Ama kulia ukiwa mdogo?
Na mapenzi.
Kwa mapenzi pia mimi nakupenda. I love you, sweetheart.
I love you too.
Yes. So let me call Mama Gifty. Tuone kama tunaweza ongea na yeye na ikuwe ni cool conversation. Okay? Nimekwambiaje?
Anakuja leo.
Anaweza patikana.
Sawa.
Juu najua ako kwa nyumba.
Sawa, kwa hivyo tuende kwa nyumba. Mbona utakangi tuende kwa nyumba ya huyu mwanamke?
Si kila mtu ako na kwake. Mbona tuende? Tutapatana hata hatutaenda kwako, hatutaenda kwake.
Sawa basi inabidi umuite tu hapa, tutapatana wapi?
Tutapatana hapa katikati. Hii ni between, okay? Lakini kwake naona tukienda kesho. Tukishamaliza, mkishajuana, tutatembeleana sisi wote. Sawa?
Sasa umeanza kubadilisha, sasa utamuita kesho. Umeanza kubadilisha, utamuita kesho. Kwa hivyo hutaki kumuita mbele yangu.
Nataka nimpigie saa hii. Nataka nipigie saa hii nimuite. Uko ready kuongea naye? Ama utaanza hiyo kulialia?
Siwezi, mimi mwanamke hawezi fanya nikalia. Mimi hakuna mwanamke anaweza fanya nikalia. Siwezi lia bwana na nikalilie mwanamke. Sio mwanamke wa kunifanya nilie.
Sawa sawa.
Sawa, acha nipigie simu.
Sio mtu wa kunifanya huyu nilie.
Acha nimpigie simu nisikie.
Acha akuje.